So yeyote aliyeokoka, taka usitake, amini usiamini, ndani yako kuna maisha ya kiungu.
So whoever that is born again, whether you like it or not, whether you believe it or not, inside of you there's godly life.
Ndani yako kuna maisha ya kiungu.
Inside of you there's godly life.
Ndani yako kuna maisha ya kiungu.
Inside of you there's godly life.
Ndani yako kuna maisha ya kiungu.
Inside of you there's godly life.
Maana yake mtu akichukua virus wa corona
It means if someone takes the coronavirus
akakusanya kama debe mbili akaweka kwenye mikono ya mtu mwenye ufahamu kwa habari ya higher life, wale bakteria watakufa right away.
and gathers like two buckets and puts him in the hands of someone, those bacteria will die.
Hii ndio sababu kwa nini hatupaswi kuwa na hofu.
This is why we should not fear.
Hatuwezi tukalia kama binadamu.
We cannot cry like human beings.
Sisi sio binadamu.
We are not humans.
Biblia inasema hivi, they know not, neither do they understand.
The Bible says,
No wonder they die like other men.
hawajui wala hawaelewi, ndio maana wanakufa kama binadamu.
Kumbe sisi sio wanadamu.
It means that we are not humans.
Nitakupatia hilo andiko ambalo linasema kwa kuwa hatujui tunakufa kama wanadamu.
I will give you this scripture that says, because we do not know, we die like humans.
Kumbe sisi sio binadamu.
This means we are not humans.
Ndio maana unaweza ukamtokea mchawi ukamcharaza viboko rohoni ukarudi nyumbani.
That's why you can deal with a witch in the spirit and come back.
Ndio maana mwizi jambazi anaweza akaenda kwenye duka alafu katokea pale mlangoni akakimbia.
That's why a bandit can go and you appear and they run.
Ni kwa sababu wachawi hawawezi wakakubali kusema kweli.
That's why wizards cannot accept to tell the truth.
Mara nyingi wanapokuja kwako usiku wanakuona hata juu ya paa ukiabudu, alafu wanakula kona.
Many times when
Hii ni kwa sababu wewe sio binadamu, wewe ni roho. Hata mtoto wako kule shuleni wanapojaribu kumshambulia, kuna mtu anamtokea akiwa na upanga, mtu huyo ni wewe katika roho. So siku uliokoka uliacha kuwa binadamu, ukawa kiumbe cha kiroho.
born again, you stop being a human being. You became a spirit being.
Ukawa kiumbe cha kiroho.
You became a spirit being.
Unaweza ukaamua usikubali au usiamini,
You can decide to agree or to not to believe.
lakini mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi yenye madini,
But it is true that whoever is built on top of land that has wealth,
kutokujua kwake hakufuti madini chini ya ardhi.
his ignorance does not erase that wealth.
Ataenda mbinguni akiwa hajaenjoy madini kwa sababu hajajua.
He will go to heaven without enjoying that wealth.
So kuna kitu kilitokea siku uliokoka.
So there's something that happened when you became born again.
Kuna kitu kilitokea siku uliokoka.
There's something that happened on the day you became born again.
Kiumbe kipya maana yake unaitwa kiumbe kipya kwa sababu ulipokea maisha mapya.
You are called a new creature because you received a new life.
Kwa hiyo siku uliokoka uliacha kuwa kule ulikozaliwa, uliacha kuwa kule ulikoolewa ama ulikooa,
So the day you became born again, you stopped being from where you came from. You stopped being from where you got married.
ukafanyika wa juu.
You became high.
Shetani hataki tuujue ukweli
The devil doesn't want you to know this truth
kwa sababu atashindwa kututesa.
because he will fail tormenting us.